Omari akisema ya kuwa ati wale wasichana ambao walijihusisha na mambo ya kuchoma bweni katika shule kuu ya shule ya sekondari ya Utumishi Bweni. Asante. I think, Bwana Speaker, Danstan Omari is now taking matters of the constitution and life of Kenyans with a lot of jokes, because 16 students have lost their lives as a result of the fire that broke at Utumishi. So when Danstan Omari is telling us in an event or a situation of a privacy of children brought about by the CCTV in the dome should make those students be left free, I think is beginning to joke with Kenyan lives. Kama mtu alichoma bweni na ameonekana na CCTV, apelekwe kotini na adhibiwe kama kwa ukweli alifanya hayo mambo. Sababu wale wazazi ambao pia wamepoteza watoto wanalia sasa hivi, wanataka haki yao. So are we going to stay in a country where the lives of wananchi is just like lives of chicken? We cannot allow that. And I think the Kenyan courts must now be very serious with these individuals. For example, the likes of Danstan Omari, who are not coming out very clearly to tell us what is supposed to be happening in the courts of law. Secondly, Bwana Speaker, kuna hii mambo ambayo watu wanasema foreigners wanaingia Kenya ikiletwa na serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Hii ndio ile mchezo tunasema kila siku. Kuna waungwana wengi ambao wamepoteza agenda, wamepoteza mwelekeo. They don't know what they can tell Kenyans, only to criticize the good programs that are brought by the government or brought by the president, Daktari William Samoei Ruto. We know very clearly, Bwana Speaker, that for you to be a Kenyan citizen, either you can be a Kenyan citizen by birth or you can be a Kenyan citizen by registration. So if anybody has come to Kenya and they qualify to get IDs by registration, I don't think there's any problem in that. And this is why the president huwa anasema kila siku, hao waungwana ambao wanaitwa watu wa opposition hawana agenda, hawana mwelekeo, hawana akili, and they have nothing that they can show Kenyans. For example, you realize the likes of Bob James Orengo, who are governors of this country, who have been given billions of money to serve members of this country. There's nothing that Bob James Orengo can show us in Siaya County that he has done to confirm that anaambia Daktari William Samoei Ruto one term. Orengo anafaa tuambie kwanza amefanya nini kabla hajatuambia Ruto one term, sababu mambo ambayo Ruto amefanya tunaona. Ukienda kwa constituency mahali Orengo amezaliwa, hapo village yake Ugenya, utapata barabara Daktari William Samoei Ruto amejenga. Na yeye ni governor, huwezi pata hata kitu moja. It is only in Siaya County where we don't have even a tarmac roundabout, and he has been given billions of money. The other day, John Mbadi gave him a lot of money to run the county government of Siaya. Bwana Speaker, if I'm finishing, these opposition leaders, they love distracting Kenyans when the government is giving us a very clear direction. Ukienda nchi zote, in fact, if you look at countries bordering Kenya, Wakenya wako wengi katika hizo nchi kuliko hata foreigners vile wako Kenya. Ukienda hapa Rwanda, ukienda Tanzania, uende Uganda, go and look at the Kenyans, go and look at citizens there. Most of them are Kenyans who are foreigners. So I don't find it very important opposition wanatuambia hapa sasa hivi ati watu ambao wamekuja Kenya hafai kupata what is called IDs. If you go even to America, we have Kenyans who have been given IDs through the due process. So if the opposition have no direction in terms of what they can tell people to elect them, wakae kando. Otherwise, Dr. William Samoei Ruto is doing a good work for Kenyans because, for example, hii Kenya hii hakuna rais ashaiona ya kuwa inafaa ifunguliwe na maendeleo iende katika pande zote za Kenya. It is only William Samoei Ruto who has done that. So I feel sad when the opposition who cannot even show us direction. Rigathi Gachagua served in government for 2 years. Huwezi hata tuonyesha hata kitu moja Rigathi Gachagua ametuachia. Kalonzo Musyoka ashaikuwa kwenye serikali for over 35 years. Hakuna kitu Kalonzo aliacha. Matiang'i alikuwa katika serikali, kitu ambayo Matiang'i aliacha ni buses alipaka yellow. Hata mimi Omondi Oloo, kama mimi ni minister, naweza paka basi zote white. So I don't think that is an achievement. Matiang'i anafaa tuambie ati that one will make him become the president. Matiang'i himself, before he left power, a number of Kenyans died and were thrown at River Yala. Those are people that we cannot forget. Ati Matiang'i leo hii anakuja anatuambia ati yeye anataka kutoa Daktari William Samoei Ruto sababu anasema ati Daktari William Samoei Ruto hawezi fanya kazi. Matiang'i, when he was in the University of Nairobi, alifukuzwa sababu katika klasi yake hakuna wale ambao walikuwa wanapita exams. Sasa Matiang'i is a failed individual, somebody mwenye anaenda hata kwa mkutano yake ile ambaye Tengeneza peke yake na anaanza kulala. Akishalala inamaanisha hana hata heshima kwa wananchi ambao amewaita wakuje mahali anafaa afanye kazi. Asante sana, Bwana Spika, najua nimetoka kwa mada lakini utaniruhusu.